Yo, mambo vipi? It's another time na kuletea update pamoja na matukio yote yanayozidi kuvuma na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Leo tunaye the one and only Tanzanian sweetheart hapa, namzungumzia Wema binti Sepetu. Wema Sepetu bwana, siku ya leo ameonekana kuposti picha ambazo zikimuonesha akiwa katika muonekano mpya. Baadhi ya watu wameweza kujadili na kusema kwamba Wema huenda amefanya surgery ya kule Uturuki. Baadhi ya watu wamedai kwamba sasa hivi mpaka hapa nyumbani, yani kibongobongo pale Mloganzila, watu wanapiga surgery kama kawaida. Hivyo basi huenda bibi Wema amefanya surgery. Ukitazama zaidi mwili wa Wema Sepetu ni kama kuna namna hivi umeweza kushepiwa shepiwa, licha ya kuwa na tattoo zake ambazo amezichora katika mwili wake zikiashiria inspiration ya maisha yake yeye mwenyewe binafsi, lakini ukiutazama vizuri mwili wake utaona utofauti. Nimekuwekea picha hapo vizuri kabisa, ukizitazama utagundua kwamba Bi Wema Isaac Sepetu, kama wewe kweli ni shabiki yake, kwamba design fulani kama amefanya surgery hivi. Sasa nikipita na kwenye upande wa maoni ama comments ambazo mashabiki wa Wema wameweza kuzitoa hapo chini, ukiangalia kuna makundi ya watu ambao wapo walio comment kwa namna nzuri, lakini pia as you know kuna watu ambao comment zao huwaga ni za namna za tofauti tofauti, wana commentigi kwa utofauti tofauti. Ukitazama kwa upande wa shabiki mmoja hapa anadai kwamba Wema Sepetu ni miongoni mwa wanawake ambao wa mwanzoni kabisa wanaoleta inspiration na walioweza kutoa ushawishi kwa wanawake wengi waliokuwa ma models, watu wa fashions, mamisi na wengineo wengi, kwa sababu yeye ndiye mwanadada mrimbwende wa mwanzoni mwanzoni ambaye alikuja na style za kipekee yake na kuweza kuleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya mambo mazima ya urembo na urimbwende hasa hapa nyumbani Tanzania, yani 255 code, au sio? Sasa Wema Sepetu bwana, kwa kuweza kufanya hiki kitendo cha kuonekana kama ameweza kufanya surgery hivi, baadhi ya mashabiki wake wameonekana pia kumwakia moto kwa kudai kwamba mbona alikuwa na mwili ambao softi unamtosha, kwa nini akafanya hivyo? Lakini hayo yote ni maamuzi binafsi ya mtu, hauwezi kumuingilia mtu kwenye maamuzi yake binafsi. Hivyo basi kama ameamua kufanya hivyo, baadhi ya mashabiki wamekubali na mambo yanaendelea as long as life goes on. Niseme tu hapa ni sehemu kwako husika wa kupata update zote Bongo Matukio. Cha kufanya wewe ni kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari na taarifa kama hizi kila siku.